Acheni bwana, acheni bwana. Wewe Mecky Maxime anamweka Marushi Fakae nje.
Tumalizie tu.
Morris Chuku anamweka nje, mbinu gani babu wewe kuonyesha mafuta pale bwana wewe?
Tumalizie tu, tumalizie tu.
Dokta,
Leo nilikuwa nakusikia.
Acheni zenu.
kwa mchezo huu umeona leo, unahisi kitu gani klabu ya Simba irekebishe ili muweze kufuzu katika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, na vitu gani viendelee katika msimu ujao?
Kwanza ni kuzitumia nafasi kwenye eneo la mbele. Tumekuwa ni timu ambayo tunatengeneza nafasi nyingi kwenye eneo la mbele, lakini hatuzitumii vyema. Kwa hiyo ni tamani BENCHIKHA ambapo anafika kesho nadhani Alhamisi atakuwa amesharejea. Natamani BENCHIKHA anisikie kwamba na benchi lake la ufundi afanyie kazi idara ya ushambuliaji kuzitumia nafasi ambazo tunazipata ili kila nafasi kwetu iwe goli. Leo tumetengeneza nafasi 10. Katika nafasi 10 tumetumia nafasi 3, maana yake tumepoteza nafasi 7. Unapocheza na timu kubwa kama National Al Ahly huna garantia kupata nafasi, unajua kwa sababu timu kubwa zina tabia ya kuficha nafasi, yani kupunguza nafasi za makosa. Ina maana ukipata nafasi mbili ndio hizo zinakuwa goli. Kwa hiyo eneo ambalo anatakiwa kufanyia kazi eneo la idara ya ushambuliaji kutumia nafasi ambazo tunazipata. Eneo la pili ni eneo la center back, maana yake ni eneo la defense la ulinzi. Tumekuwa defense ambayo kila mechi tunafanya tunapitisha magoli. Mechi tatu sasa hivi unaona tunapitisha magoli. Kwa hiyo hilo nalo pia anatakiwa alifanyie kazi kuzuia mianya ya kutengeneza makosa kwenye idara ya nyuma ya ulinzi ambayo itapelekea mpinzani wetu kutumia hiyo nafasi kutuadhibu. Hapo akifanya hivyo atakuwa amefanya jambo jema ambalo litasaidia huenda kupata matokeo mazuri dhidi ya National Al Ahly. Kwenye kiungo sina shaka, kwenye wings sina shaka.
Naomba tumalizie tu kwamba leo nilikusikia unaongea katika TV, lakini tuambie kwamba mmejiaminisha sana kushinda katika michuano baina ya Simba na Al Ahly, si ndio? Sasa mnataka kushinda kwa jinsi kwamba mmewazoea kwa kuwa mnacheza nao kila siku, au kwamba kuna mbinu ambayo mmeiandaa rasmi kwamba mtachukua ushindi?
Mbinu ni good preparation, kujiandaa maana yake kimbinu, namna ya kufanya ile game approach, hasa home approach hapa nyumbani, lakini pia mentality, maisha yanaanzia kwenye brain. Ukishaanzia maisha kwenye brain ukiamini kwamba I can do this, kwamba naweza kufanya hili, maana yake una transform kwenda kwenye real practice. Unaelewa? Kwa maisha yote yanaanzia kwenye akili. Kama ukiandaa saikolojia ya wachezaji vizuri kwamba tunakwenda kufanikiwa, maana yake wakitia jitihada, spirit, wakafuata maelekezo ya mwalimu na benchi la ufundi, maana yake tuna asilimia kubwa pale ya kuweza kushinda mchezo huu. Lakini tatu ni mashabiki wa klabu ya Simba wote dunia nzima kuiunga mkono timu yetu ya Simba pendwa. Waweze kuja kwa wingi Dar es Salaam, matawi yatoke sasa. Matawi ni wakati sasa wa kila tawi itoe gari kuja Dar es Salaam kusupport timu yao, kwa sababu hii ni vita. Ni mechi ya kufa na kupona. Do or die. Kwa vyote vile tutakao kupata matokeo hapa mazuri Benjamin Mkapa ambayo yatatufanya sisi tuweze kufanikiwa kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Matawi tukiungana na kila mmoja kwa imani yake, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watu wengi wamefunga, msome dua huko KUNUTI, msome visomo, wakija jamaa wachanganyikiwe hata machizi uwanjani, tuwapige hata 20 inawezekana. Matawi tuungane, wanachama wote tuondoe tofauti zetu, kila tawi la nchi likitoa magari kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam pawe hapatoshi. Yaani pale Benjamin Mkapa tujaze watu 150,000 mle ndani hadi serikali iseme kumbe uwanja huu ni mdogo. Yaani ifikirie wengi ya kufikiri kwamba inawezekana Benjamin Mkapa tuitanue. Unaelewa? Kwa sababu ya tukio hilo watujee wengi pumzi ya moto hawa National nakwambia hawatoki. Tukiwapiga goli 5 hapa siku ile away tunaenda kushikilia bomba na hatimaye tunafuzu.
Ukipewa nafasi ya kupanga kikosi baina ya Simba na Al Ahly, utaweka kikosi gani?
Goli itakuwa ni Ayubu ya Kredi as usual. Namba 2 atakuwa ni Shomari Zoe, Show Me the Way Baba Esther. Namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior. 4 na 5 Shema Uni Fondo pamoja na Heno Kinonga pale Baka. Katikati pale kwenye defensive atakuwa ni Fabrice Fabulous Luamba Ngoma. Alafu baada ya Fabrice Fabulous Luamba Ngoma kwenye defensive atakuja tena pia Mzamiru Yassin ataanza pale. Pesi ya kushoto Clatous Kreta Hernandez Xavi, Sergio Busquets, Luka Modric, Chama atakuwa kwenye eneo la kushoto. Kulia Kibu Denis Mkandaji, Kibu Denis, Kibdi, no bale can stop lege eneo la kulia. Alafu kiungo side 10 namba 10 ni Saido Ntibazonkiza Antibiotics, man of the match wa leo. Alafu mchezaji wa mwisho atakuwa ni Pa Omari Jobe. Funga funga.
Shukrani sana.
Kila heri.